Hivi umesikia kama mimi kuwa Urusi imetishia kusitisha usambazaji wa gesi kwa mataifa mengine ya Ulaya kama ilivyofanya kwa Poland na Bulgaria iwapo serikali za mataifa zitakataa kufanya malipo kwa kutumia sarafu ya Urusi? Na msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov aliwaambia waandishi wa habari mjini Moscow watashuhudia mabomba ya gesi yakifungwa ikiwa watashindwa kufanya malipo kwa wakati kwa kutumia sarafu ya rubo. Peskov amesema uamuzi wa Urusi wa kuchagua sarafu yake kwa njia ya malipo umetokana na matendo ya mataifa ya Magharibi ya kuzuia fedha za Urusi pindi malipo ya nishati yanapofanywa kwa kutumia sarafu za mataifa ya Magharibi. Hivi karibuni Urusi ilitangaza kuzuia kupeleka gesi yake nchini Poland na Bulgaria baada ya mataifa hayo kukataa kufanya malipo kwa sarafu ya rubo, yakisema ilikuwa kinyume na mikataba waliotia saini. Kuna maswali ya kujiuliza. Wakati Urusi na Marekani zimetangaza kubadilishana wafungwa licha ya mivutano mikali inayoshuhudiwa baina ya mataifa hayo mawili yenye nguvu za kijeshi kuhusiana na vita nchini Ukraine, Urusi imemwachia mwanajeshi wa zamani wa Marekani Trevor Reed aliyefungwa nchini Urusi mwaka 2020, huku Marekani ikitangaza kumwachia rubani wa Kirusi aliyehukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa makosa ya kusafirisha dawa za kulevya. Na Rais wa Marekani Joe Biden amesema ilikuwa jambo gumu kufikia uamuzi huo, lakini hiyo ni ishara kuwa utawala wake unatoa kipaumbele katika kuwarejesha nyumbani wa Marekani wanaoshikiliwa kimakosa ughaibuni. Urusi nayo imesema tukio hilo la kubadilishana wafungwa ambalo halikutarajiwa ni matokeo ya mchakato mrefu wa mashauriano baina ya mataifa hayo mawili. Zimwi likujualo halikukuli ukakwisha. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.